Na macho yako hayaongopi, ukinitazama umejaa na furaha. Miwala kwako mi sitoki, hata kwa manati wasije wakanibia. Asi umeniridhia na kunipa raha zote naridhika.
Katika exclusive interview bwana atakuja kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Anso katika mziki na namna gani anavyopambana na mambo gani anayopitia pitia, vikwazo vipi vinavyokutana nazo kwenye mziki. Yes, na leo tutakuwa naye hapa live na atakuja kutuelezea mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la mziki wake kwa ujumla.
Maufundi maufundi, ulichofunzwa zaidi wewe unazidisha. Anite dia panapowasha nipashike kukukuna, asisi bombadia waotololi eksi wanabuluza, anaupapasa mwili umelainika na moyo, na hizo saga kachiri ananigusa kunako asiri ya uwili chumbani twacheza na mito, ninapohisi baridi kumbatio nipa joto. Limenoga limenoga apenzi limenoga limenoga, limenoga limenoga, limenoga, limenoga limenoga apenzi limenoga limenoga, limenoga limenoga, limenoga.
Na mambo vipi Diarili?
Niko poa mwanangu.
Nyama sana.
Sana.
Bwana Diarili lilianza nani mpaka likafika ile Diarili mwana?
Ya Diarili ni jina ambalo washikaji ambao wamenipa kwa sababu nina kipaji ambacho wakaniambia, oa mwanangu, mbona we ni Lili yani, mbona Lili yani uko fresh, unajua ile.
Yes, yani kutokana na kile wanavyovifanya nini, si kwamba watu wanakuwa wanavipokea vinakuwa jiga sana, yani wanakuwa wanavielewa afu vinaenda kwenye njia yani. Diarili yani. Yes, na haswa muziki mzee ulianza muda gani au kufanya kura, yani kufanya labda recording za hapa na pale? Yes, zilianza muda gani labda?
Ya of course rekodi nimeanza kutembea kwenye studio nikajichanga changa nini kama 2018 hapo, si unajua. Kwa tukaanza hivi na hivi, unajua unapitia hivi na kwenye ma stage nini, una changamoto hivi na hivi, kwa unapata hela unaenda studio ndogo, ndio hivyo brother.
Yes, na si kwamba kipaji chako unavyokitazama ni kikubwa sana. Si kwamba unaonekana una experience na una uzoefu sana katika hili swala la music. Na labda mpaka leo ushawahi kurekodi labda ngoma ngapi?
Ya na ngoma nyingi of course, ila kwa sasa hivi nimezitoa kama ngoma nne.
Leta weleta weleta waita leta weleta weleta waita leta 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 waita leta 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 Shara Gushman sha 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 Chinga HD sha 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 Jenanye wa sha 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 sha. Nimelewa kwa la zangu msinibuguzi, nimeachika shemejenu makuzi, aliyokuwa yanishindi hata kujuzi, misoji bwa koko spotezi na miru.
Na design ya style unaitumia katika kuimba, maana kuna baadhi ya kazi nyingi sana hapa umetufanyia live kwamba yes kama amapiano na kuna baadhi ya R&B tunazo tukasema kwamba zile nyimbo fulani za utaratibu sana zenye tempo ya chini. Yes, kwamba kipi kinachokuvutia sana katika hizi nyimbo mpaka unakuwa unafanya kitu hiki, labda design ya nyimbo zako unazozifanya kwamba mimi mbona nafanya sana nyimbo za design hizi za nyimbo za taratibu taratibu?
Ya ni kwanza mziki ambao wa Baibuda, mziki ambao kwanza unapendwa na wanawake of course, mziki ambao tunawimba wanawake sana wanaupenda. Of course hiko ndo kitu ambacho kimenivutia. Of course mapiano ni mziki ambao washikaji wengi wanaupenda, unajua ndo mziki sasa hivi umeingia sokoni sana. Kwa hiyo kama msanii unatakiwa uongeze experience kubwa sana kwenye akili yako, unafanya nini imadi uende mjini pia. Kwa sababu tunatokea chini sisi, tunajaribu kupanda ngazi yani.
Na miru spotezi na miru spotezi na miru. Ukijiona keki nami najiona benki, kwa nini nikufosi? We napiga eksi nikuludie kivipi? We shakudiriti mistaki mada kesi, chukua time niko saiti. Nasikia unatambana, yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Eti ana hela, yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Kanzidi kwa unyamwe, yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Mbona simuoni? Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Unistui wala unistui, shachana nawe unistui wala unistui, eksi wewe unistui, ah, shachana na wewe wala unistui, ah, unistui wala unistui, shachana na wewe unistui wala unistui, eksi wewe unistui wala unistui.
Na kuhusiana na swala la muziki, labda income au support zipi unazozipata kupitia sanaa yako?
Of course kwa sasa hivi niko mwenyewe yani, ila napambana nini kwa watu wawili wachache ambao wanisupport wa pembeni, ila ni hivyo yani, bado sijapata mwelekeo ambao wa kufika pale, ila mwenyewe najipiga hatua, napiga hatua, na mimi nipo siku mambo yatakuwa fresh.
Na changamoto labda unazokutana nazo katika kufanya kazi, labda kurekodi na mazingira mengine tofauti tofauti, changamoto zipi au muziki unakutana nao, changamoto zipi zinazokugusa sana yani mpaka unakuwa unashindwa kusonga mbele kwa kazi?
Ya changamoto zipo, hasa unaenda kwa producer, unajua unatafuta kwanza hela, una kitu, vitu vipo vingi sana, unaandika kila saa nini mziki hivi na hivi. Kwa hiyo unapoenda kwa producer, afu producer bado na wewe ni underground, unapotaka kufanya kitu producer anakuwa yupo juu nini, ukimwelekeza unajua huu mziki. Kwa hiyo vijana sasa hivi tumebadilika sana bwana, producer hivi unajua huku chini kuna maproducer, sio kwamba maproducer wengi ni wabaya, wengi ni wazuri, ila katika kuwaelekeza wengine wanakuwa ni wabishi. Hiyo of course inapitia changamoto sana.
Na kuhusiana na kurekodi kwako, baadhi ya studio labda unarekodi tu kwa hawa high level ya chini au kwa level ya juu, unaona kabisa kwamba muziki wako hauwezi kurekodi au kutokana na kipato chenye bado unakuwa kidogo kwenda kurekodi?
Kipato bro, kipato
Kipato kinakuwa kidogo sana kuaso muziki, alafu mwisho picha kwenda studio na kutoa kipato kikubwa nayo inakuwa issue.
ya inatakiwa nipambane, ninaanza huku chini, lakini kipato ndo kinatukwamisha kwa sababu mziki ya sasa hivi ni hela. Mziki ukiangalia sasa hivi mziki unatakiwa upate support kubwa sana, ila kwa sababu unaanza mdogo mdogo, watu wakuone, mimi naamini Mwenyezi Mungu atasimamia kwenye jambo langu hili.
Na kwa hapo ulipofikia na kipaji chako, kwa jinsi watu wanavyokiona live moja kwa moja. Sasa kwa mfano labda mtu anatokea nini akaja, ah bwana dogo, mimi nimekuelewa bwana, nataka niwe meneja yako, nikumanage kokote unapopataka nikupeleke, itakuwa uko free wewe mwenyewe, utakuwa umekubali hilo swala, unataka ujitegemee wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe?
Ya milango ipo wazi, unajua huwezi kukataa neema. Hiyo ni neema. Mtu anakuja anaweka mizigo, anaweka pesa, wewe hauwezi kukataa, huwezi kukataa. Of course mimi bado nahitaji kuinuliwa nifike sehemu. Kwa hiyo ruksa, milango ipo wazi.
Na unahitaji mfano kwa exclusive interview, labda hii inaweza ikafika mbali sana na watu wakaitazama, labda msanii gani una ndoto naye kufanya naye collab yani kuanzia sasa hivi?
Of course wasanii wapo wengi brother wa kufanya nao collab.
Acheni nifurahi kwenye dimbwi la mapenzi nimeshazama, na akasema hatonitoa machozi nadekezwa, na pia walai siwezi kukudanganya, purukushani bye bye, vita ya mapenzi nishashinda, asa nifiche kwa nini? Maradhi ya moyo niambukize maini, upendo wake umekithiri, upendo wake umekithiri, tunapendana wawili, asa nyie chuki za nini? Shika gia ongeza spidi mama, shika gia ongeza spidi.
Kwa mfano mtu wa kwanza labda naweza tukasema tunamlilia, yani ndo ndoto yangu kwa hiki anachonisikia hapa live moja kwa moja, kama atakitazama basi kwamba ajue kabisa mimi mdogo wake kwamba bwana natamani sana siku moja nifanye naye collab na nilichokuwa nacho ni hiki kama anachokifanya.
Ya mtu ambaye kwenye akili yangu nifanye naye collab Ni Harmonize. Harmonize ya wapo wengi, Diamond. Yani unajua brother, hilo swali unanipa wakati mgumu, ila Mari
Sio wakati, kwa sababu kwamba sisi tuna lengo kwamba watu watakuona na watu watakutazama, Watanzania watakutazama, umeona bwana. Na si kwamba hiki ulichokifanya na design ya style zako unavyoimba, labda anaweza akakipokea akasema da, labda mdogo wangu da, kweli wewe unajua, labda support tu ndio inakuwa ndogo, na sisi kama tukikusupport hapa unaweza ukatoboa ukafika namna fulani, unaweza ukafika mbali, umeona bwana. Labda tunaweza tukasema kwamba lazima nikuulize kwamba je, msanii gani kilio chetu unaweza ukamlilia bwana, mi bwana bro, kama nitapata shavu la aina yoyote kupitia msanii fulani itakuwa must sana na nitapenda nifanye naye collab, lakini ndio hivyo mdogo wangu wenyewe sijielewi, yani sina chochote, sina mahela, lakini napenda nifanye collab na mtu fulani.
Kwa hilo hapo siwezi kuliweka sana wazi kwa sababu Mwenyezi Mungu unajua anapanga, kwa sababu wote tunaotokea chini tunapenda tufikie level fulani. Wasanii wapo wengi sana, yani wana management, ila mimi naonesha kipaji ili wao nione, wanavyoniona wanipokee vipi, kwa sababu mabraza wanafanya vizuri sasa hivi. Ya tunaona wanapiga hatua, wanafanya hivi, mziki umeendelea sasa hivi. Of course sisi tunataka huku wa chini, tunataka tujiinue, wao wanatushika mikono kama wadogo zao, kwa sababu sasa hivi mziki ni support. Yes. Kwa hiyo mimi naombea tu dua, wakiniona nini wanishukua, wanipe support yao of course, au kama mtu yote mwenye hela of course, kwa sababu mtu msanii wewe mwenyewe ndo unaweza ukajifikisha sehemu, ila support kubwa, support ya wasanii, support ya mtu fulani, support ya manager, support ya nini, yeah, ndo hivyo.
Na kama mtu atahitaji collab na wewe uko free tu, uko fresh yani.
Yeah, niko free, niko free sana.
Mnaweza mkaja mezani mkaongea na mambo yakafanyika.
Yeah, mambo yakafanyika, yes.
Na labda kwa mfano mtu anaweza akakuona hapa live moja kwa moja, atapenda labda atembelee katika social network zako, yani mitandao yako ya kijamii, labda Instagram pamoja na YouTube, labda kule anapitaje?
Yeah, andike Diarily TZ.
Diarily TZ atakuwa kwa kupata moja kwa moja kupitia Instagram pamoja na YouTube.
Yeah.
Platform mbili tu hizo unazopatikana sasa hivi.
Yeah.
Cheza mechi kwa kitanda, kufunga goli uhakika, kipara kwenzi kumuamba, kiunoni na zikata shanga, bila aibu anairamba, nimemlowesha ameloa, na mihamu imemjaa, kapanda mizuka na ng'ang'ana. Asa kwa nini unanipenda? Kwa nini unanipenda? Kwa nini unanipenda? Kwa nini unanijia usingizini mama? Kwa nini unanipenda? Kwa nini unanipenda? Kwa nini?
Okay, unyama sana. Na kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Ikwiriri Center ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Na imani burudani kibao umezipata, mambo mengi umeangalia, uwezo, nyimbo tofauti tofauti zaidi ya 3 alizoimba, na leo nipo na Diarily mjengoni. Bye bye, tutaonana.